Yes, ni exclusive interview. Niko na shabiki na mwanachama wa klabu ya soka ya Simba K Mziwanda. Mimi naitwa Morris, niko na Claudio Polycarp. Hii ni Kishamba TV, niko naye hapa K kuweza kupiga naye story mbili tatu. Ligi imesimama bwana. Baada ya ligi kusimama, mashabiki wa Simba huwa wanafanya nini? Unajiuliza hilo swali. Niko na K hapa. K, unakuwaje?
Safi, nakuaje mzee?
Vizuri.
I'm good.
Ligi imesimama, mmepoa sana.
Nafikiri wanamichezo wote wamepoa. Yes, yani ligi imeisha, kila kitu kimeisha. Jana tulikuwa Chamanzi, tunaenda kusherehekea ubingwa wa Simba Queen. Kwa hiyo sisi tunaanza kupumzika kuanzia Jumatatu. Yes. Ila muda wote tulikuwa tunapilika pilika.
Na Jumatatu wanasema kuna heka heka bwana.
Jumatatu si sikukuu.
Achili mbali ni mambo ya sikukuu. Semaji anakuambia kuna fagio la chuma.
Fagio.
Wewe unategemea nini?
Ya, kuna wachezaji watakula sikukuu wakiwa Simba, kuna wachezaji watakula sikukuu wakiwa nyumbani kwao. Ya, kwa hiyo mimi mwenyewe ni mmoja kati ya mtu ambaye nalisubiri fagio, lakini mtu wa kwanza kupewa fagio awe Jobe. Jobe hahitaji fagio, yani Jobe hahitaji kuachwa, anahitaji kufukuzwa.
Timua timua.
Yaani Jobe haachwi, anafukuzwa. Ikiwezekana airport aende mwenyewe apotee aje Tandale kutumuibie. Kwa hiyo kesho kuna wachezaji wataachwa, kuna wachezaji watafukuzwa. Akuwepa Jobe atafukuzwa.
Jobe anafukuzwa. Na
Aachwi anafukuzwa. Sasa yule ni mchezaji.
lakini si sifa zake alizitoa Kisugu wewe.
Kisugu ni muongo. Kisugu ni muongo, alinidanganya. Nilienda ku Google mpaka nikakoma. Nikigugo Job inakuja jobless. Jobe inakuja jobless. Hamna hata YouTube, hata zile clip za YouTube Jobe hamna. Sasa sijui alimuonea wapi anacheza mpira. Hapo ndo ambapo mimi kwa kweli navurugana nao. Kwa hiyo mtu wa kwanza kupewa thank you ayo bwana Jobless.
Huyo kila ukilala ukiamka unajiuliza
Yaani bro, kwa mfano huku kuna vita Pakistani, huku kuna Jobe, naenda kuna vita nikapambane kuliko kupita njia ya Jobe.
huyu huyu.
Huyo huyo Jobe unamjua wewe, aliletwa na Mangungu. Mangungu ndo anamleta Jobe. Kasema juzi mwenyewe.
Sio kamati ya usajili ya Simba.
Mangungu. Kamati ya usajili inaita mwanariadha yule. Kamati ya usajili hilo ingia sasa hivi ya mwekezaji.
Okay.
Ya bwana Mohamed Dewji, ya kina Magoli, hiyo ndio kamati ya usajili. Kwa hiyo kamati ya usajili na madalali kibao. Kawa sisi madalali wa pikipiki. Yaani mtu anaita mchezaji kama anaita pikipiki, kamuuzie K Mziwanda. Tumechoka na madalali.
Bwana Magoli yuko Zambia pale na ameshachukua vyuma viwili.
Yes, ndo kazi yake. Kila mtu apewe kazi yake na jukumu lake. Clatous Magoli, mwamba kabisa, mtu makini, mtu mwenye idara yake, mtu ambaye anajua, yani wao wanawafuata wachezaji, hawaodi online. Kama Jobe na uhakika watu walimuoda online. Wakajua ni mchezaji, kumbe ni mwanariadha. Na yeye alivyokuwa ana akili, baada ya kusema ukweli, ameacha anakimbizwa uwanja mzima.
Angesema ukweli bwana, mimi mwanariadha.
Kwanza ajue anacheza namba ngapi. Sasa huyo mchezaji wa mwanariadha. Yaani katika usajili wa hovyo, yani nauchukia ni wa Jobe. Yes.
Kwa hiyo nataka kuniambia kati ya
Na nawachukia pia waliomleta. Sio tu nawachukia pia waliomleta Jobe. Na kama kuna mtu alihusika kwenye hii dhambi, kama kuna dhambi kubwa alifanya, basi ajue hii ndio dhambi kubwa zaidi.
lakini kwenye hapo hapo kwa wachukia waliomleta Jobe na umemtaja Murtaza Mangungu. Mangungu mwenyewe alisema kwamba nitafutie klabu tano ambazo zimefanya usajili na wachezaji wote wakakriki. Wewe nitajie tu vilabu vitano tu ambavyo
Yaani subiri nikwambie kitu kimoja. Ukishakuwa hoja ya mwenyekiti ni dhaifu, ndogo, yani haina mashiko. Mwenyekiti ambaye mpaka sasa hivi ukimwambia amesajili matawi mangapi mapya hana, zaidi ya kuua matawi. Leo hii anakuja na hoja eti nitajie klabu tano zilizofeli kwenye usajili. Wewe mwenyekiti kweli wa klabu kubwa kama Simba unaongea hoja dhaifu mbele ya vyombo vya habari? Kwa hiyo kila tukipambana atoke, tumemsomea mpaka ubani mashtaka tumemtilia, ila amegoma.
chuma kimegoma.
Na watu wanasemaga Zuchu anang'ang'ania, lakini hawajui kuna mtu anaitwa Mangungu. Ni king'ang'anizi balaa. Na watu wanasema ukishindwa kupigana naye ungana naye. Kwa hiyo nimeungana na dingi yangu. Kashasema atoki, sasa unafanyaje?
Saizi mko damu damu.
Utafanyaje? Akagoma atoki.
Na watu ambao hawamtaki ndio watu waliomchagua hawamtaki. Sijui unanielewa? Tayari Mohamed Dewji yeye ametoa watu wake kwenye bodi yake ya wakurugenzi. So ametoka wakina nani wale wakina Shangazi na wajumbe wengine wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa Mo. Alorudi mpaka sasa hivi ni Salim Try Again amerudi kama mjumbe, ila asilimia kubwa ya wajumbe wamejiuzuru. Sijui unanielewa? Upande wetu sasa sisi wenye asilimia 100 ambaye mwenyekiti wetu ni Bwana Mangungu, dingi yangu kabisa, mwamba, afu kasema atasajili yeye ana hela. Mangungu
Lakini ile kauli alishaikataa, ni kauli ambayo inatembea tu mitandaoni bwana.
hajasema atasajili yeye.
Hajasema.
Nataka nishangae.
Kwa hilo mimi namtetea hilo, hajasema.
Tungeletewa Jobe family hapa, Mangungu asajili, nakwambia tungeletewa Jobe family hapa.
Waliopo wote.
Lakini cha kumshukuru Mungu na ambacho napata faraja ni kumuona mwekezaji amerudi kuwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini Salim Try Again amerudi kwa nafasi yake ya ujumbe. Hicho ndio ambacho kinanipa faraja.
Okay.
Sijui unanielewa? Yes, Mo tu kurudi kuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa sababu ndani ya misimu minne Simba inachukua ubingwa, inatawala soka la Afrika, inakuwa tishio. Simba ya kwa Mkapa atoki mtu, Simba ya moto, Simba kina Francis Kahata, Deo Kanda, ya kina Fraga, ya kina Aishi Salum Manula kabla hajaleta magumashi mengi hapa. Hiyo Simba mwenyekiti wa bodi alikuwa ni Mohamed Dewji. Na ukiona watu wanamuunga Mangungu mkono, ujue hao ni Yanga.
Ni Yanga. Yaani wanafurahia kinachoendelea.
Ukimuona mtu anamuunga Mangungu mkono, huyo ni Yanga. Na ukiona waandishi wanapinga ujio wa Mo kuwa mwenyekiti wa bodi, wamelipwa, sababu wanajua moto wa Mohamed Dewji, bilionea kijana, wanajua.
Na amesema safari ngadu kwa ngadu.
Na aliwapelekea moto misimu minne wakati ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo waandishi wengi wamepewa poza koo, wanabweka tu sasa hivi. Hawajui wanabwekea wapi, hawajui ni mbwa wa Uswahilini ama mbwa wa Kizungu. Kwa hiyo waandishi wengi wanabweka tu. Maswali yamekuwa mengi, mchakato wa mabadiliko, transformation ya Yanga imeishia wapi? Wanahoji. Amerudi Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi, wanahoji. Tunapaswa kweli kuhoji, mbona hako kwingine muhoji? Sio, unanielewa? Wanajua kwamba moto ambao unakuja ni moto wa aina gani. Huo moto unaambiwa mwanangu, haupo juu, haupo chini, upo katikati.
Ukienda mbele unaungua, ukirudi nyuma
Hiyo kama mshale, ukikimbia nchale, ukisimama nchale, utachagua moja. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ukiona watu wengi wanampinga Mohamed, au ni watu ambao wanajua kazi ya Mohamed ni nini. Ni kweli mwekezaji wetu ana madhaifu yake, ana mapungufu yake, lakini kwenye swala la kuipa heshima Simba Sports ameipa heshima. Na mimi nilikuwa nakereka sana zile kauli zake. Oh, napata hasara, oh, sijui nafanyaje, kuna watu wananifelisha, oh, wataje.
uondoke. Si ndio ameamua kuwatimua sasa hivi wajumbe wote wa bodi.
Sawa.
Timu ya mbali.
Sijui unanielewa? Mimi binafsi sipendi maneno ya Instagram. Hizi habari za kutuambia tukimtaka mchezaji yote tunampata, anakuja bwana Jobless, kitu ambacho mimi kinanikwaza. Na kama ni makosa tumeshafanya misimu mitatu inatosha. Yaani msije ukatuambia tena eti usajili ni kamari. Nitatuambia hiyo kamari nyewe mnachezaga wapi? Mpaka kila siku nyewe ndio mnapunwa tu.
Bwana semaji jana aliulizwa, bwana fagio hilo la chuma litapita na wangapi? Alicheka sana, alafu akasema ni wengi mno.
Vibaya mno, naongezea hapo. Yaani ni wengi vibaya mno. Wa kwanza atakuwa Jobe, wa pili atafuata Saido, wa tatu atafuata nani yule? Nani?
Shaanza kuwatafuta tena.
Natafuta. Namfikiria.
Mwakani nyinyi timu yenu itakriki kweli? Si itakuwa timu mpya kabisa hii.
Si ndio vizuri? Kwani kwanza moja kuna nini? Sisi mbona tulishaanza moja tu muda mrefu.
Kwa hiyo mko tayari mwakani nao ubingwa muupoteze.
Ni bora tuanze moja. Kubingwa kupoteza sasa, kwani tunachukua mchezaji kama Jobe ambaye hajacheza miaka 5. Hajulikani hata kwenye ramani ya soka. Sisi tunaita mchezaji katoka kwenye ligi anaingia kwenye ligi. Sisi unanielewa? Hiyo haina kupata muunganiko mbele kwa mbele hiyo. Alafu tunaleta kocha anatoka South Africa, mtu wa maana kabisa. Kuna hawa target ya mnyama. Hapo wasione tunavyogombana hivi, wao wakasimama wakaanza kuangalia ugomvi wetu. Wale wanakuambia ndugu wakigombana shika jembe ukalime, wakipatana nenda kavune ule. Wewe sisi tunagombana, wewe kaa tuangalie. Na mimi nafurahi namna ambavyo tunagombana.
Ili akili wakae.
Yes. Yaani miongoni mwa furaha yangu Ni kuona namna ambavyo tunalumbana. Kwa sababu kulumbana kwetu ndio kumemrudisha Mo kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kulumbana kwetu ndio kumesababisha baadhi ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wajiuzuru. Kulumbana kwetu ndio kunasababisha usajili wenye maana na wenye mahitaji wa klabu kufanyika. Lakini tungekuwa tunachekeana chekeana hapa, mwisho wa siku tungelamba dume, tungeangukia pua kama ambavyo tumeangukia misimu mitatu. Yeah.
Mnyama bwana, nafasi ya 7 yuko shirikisho.
Kitu ambacho vibaya mno. Yeah.
Nauma sana.
Sio wewe tu, hata mimi naumia. Na waandishi wa habari mnaumia, hata watu wa kafu pia wanaumia. Yes, inaumiza. Lakini hamna namna, inabidi tucheze. Yes. Ndugu zetu Al Ahly, majirani zetu Mamelodi, Raja Casablanca watatumisi sana. Sana sana sana. Kwa hiyo binafsi wakina TP Mazembe watatumisi. Yeah, lakini hatufurahishi pia. Na mimi
Mmepita njia mpya, lakini
ni ambayo tumewahi kuipita. Yes, lakini sio sehemu yetu. Hatukupaswa kudondokea shirikisho. Yes.
Lakini kwa shirikisho wenzenu walishafika mpaka finali. Nyinyi malengo yenu na mnataka kutengeneza timu mpya. Mbona kama mnajikwamisha tena kwenda nafasi ya juu?
Wewe swala la kutengeneza timu tumwachie kocha.
Okay.
Swala la kukwama kudo kukwama mwachie mwalimu na viongozi. Ila naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yes. Watu endelee kugombana, tugombane sana, tupigane sana. Kila anayepigana sio kama anapigana anachukia mtu, a. Lengo na dhumuni kuitengeneza Simba imara na iliyokuwa bora.
Okay.
Yes.
Wanasimba wengi wanahoji Magoli bwana ameingia mzigoni. Yeye ndo anaenda nje anafanya anachukua wachezaji na nini.
Ndio mwenye shughuli yake.
Lakini wanauliza nyinyi mlishamsajili nyinyi yule scout ana kazi gani?
Yule anatakiwa apewe thank you.
Hafai.
Sijui, lakini sioni mchezaji aliyomleta. Kama alileta akakataliwa, basi viongozi watakuwa na matatizo. Yeah. Kwa hiyo Magoli ndio shughuli zake, ndio mkali wa hizi kazi, ndio mambo yake. Yaani ukisikia kazini kwa scout kuna kazi, ndio hapo sasa. Mkulima kapewa jembe mwenyewe, kwa masiara nini?
Kuna tetesi bwana Skudu amemaliza kule mkataba, vipi hawafai?
Ah, we tupelekee sasa Skudu na Jobe wamepishana mbio tu. Tumchukue Skudu si wa nini? Anakuja kusaidia nini? Kufundisha disco dancer. Sisi nataka watu wa kazi, hatutaki wavulana, tunataka wanaume wewe.
Na mko tayari kuijenga timu ili mpate wanaume?
Tupo tayari na ile shughuli tunamwachia kocha atakaye kuja akishirikiana na walimu ambao watawakuta. Yeah. Yeah.
Unaonaje hii timu ingeachiwa chini ya Juma Mgunda?
Vyovyote tu. Awe Juma Mgunda aje mwingine, mimi nataka matokeo. Nataka Simba yangu tishio. Yaani yoyote atakayepewa Simba, hata akimpa mzee Mangungu awe kocha, kama tutapata matokeo ya maana, basi Mangungu aishi milele.
Kiufupi wewe na Mangungu ni damu damu.
Ni baba yangu. Sasa utafanya mtu kagoma kutoka au utamfanyaje? Umempikia majini, umemtupia majini amegoma. Umempeleka umeenda kumchomea ubani mashtaka amegoma. Haya unataka kumfanya. Ukishindwa kupigana naye ungana naye. Kwa yule ni dingi yangu, na kama alivyosema atasajili na muunga mkono kwamba niko pamoja, japokuwa najua tutasajiliwa Jobe family.
Lakini sio mbaya, mmetolewa kimasomaso na watoto wa kike wale.
Ya, tunashukuru timu yetu, actually Simba Queen is the best female team of Tanzania. Nimepiga Kiingereza cha maana.
Imenyooka.
Oh, yani Hapana, hicho kimekuja bahati mbaya.
Unaweza kurudia?
Yeah, vinakujaga automatic.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni timu yetu ambayo haikupi stress. Hii ya wanaume unaweza ukafa. Na kama kuna mwaka nimemeza dawa ni mwaka huu. Yaani Simba mwaka huu ulikuwa unaenda uwanjani una panado. Yaani ukisikia una meza. Una meza. Ya, tumeishi maisha magumu sana sana. Na bado tunaendelea kuishi maisha magumu huku mtaani, tunaendelea kutukanwa, naendelea kuitwa dada ya Jobe, mara niitwe mtoto wa Mangungu. Kwa hiyo nakubali yote.
Bwana, taarifa ni kwamba Clatous Chota Chama mmenyang'anywa na Young Africans.
Sawa, wamchukue.
Bila usafi.
Na fresh, to me fresh. Kabisa kutoka kwenye moyo wangu.
Roho ya Simba hiyo.
Kutoka kwenye moyo wangu mimi hapa K Mziwanda. Sijamzungumzia mtu mimi. Aende. Enough is enough. Simba the big team, my brother. Yes. Giant. Sa Chama hakuna Mtanzania alikuwa anamjua bila Simba no Chama. Lakini bila Chama Simba ipo.
Hivi Chama si ndio ule uongozi wa kina Try Again yule?
Eh.
Kwa nini mnawapinga sana wakina Mangungu wakati ndio uongozi ndio walioletea na Chama?
Tunawapinga kwa sababu hatukuona alichokifanya ndani ya misimu mitatu, nani haki yetu kuhoji. Sio kwamba tunawapinga, tunahoji. Wao kama viongozi wamepachukua majukumu gani? Yeah.
Lakini si ndio wale waliowapa ubingwa mara 4 wale?
Na ndio hao hao ambao wamekosa ubingwa mara 3. Ndio tunawauliza kuna nini ndani ya misimu minne na kuna nini ndani ya misimu mitatu. Lakini pia aina ya wachezaji ambao wamesajili. Mpira ni mchezo wa wazi, sio mapenzi kaka. Unacheza hadharani, watu wanauona. Watu wanajua yeah, huyu ni real, huyu ni fake. Sasa mpira huwezi kumuongopea mtu kabisa. Yeah.
Okay.
Yeah.
Bwana, mimi nimemaliza.
Umemaliza?
Eh, nimemaliza.
Haya, ondokeni. Kuna wenzenu wanakuja hapa.
Kuja kukuinterview.
Leo ni siku yangu ya kufanya interview tu.
Una maneno mengi sana ya kuongea.
Mimi naishiwa maneno. Wewe ushaona Ndigo anaishiwa maneno?
Sura yako tu inaonekana umepoa.
Ah, nimechoka hata hivyo. Sijakula chakula cha mchana. Lakini siwezi kuishiwa maneno.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi tunatafuta hela nini fresh?
Tunapambana tunatafuta hela za kuanza msimu mpya. Unajua kuna masafari ya nini na nini hivyo.
Okay.
Kwa hiyo lazima tutafute hela, to make sana money, make money, money.
Hivi hela unazitafutaje?
Tunafanya biashara kama hivi, tunakuwa madalali. Halo. Mko wapi?
Simu ya mteja. Bwana, nilikuwa hapa na K Mziwanda. Kubwa zaidi yeye anahitaji Simba mpya, Simba yenye wachezaji wa maana kweli kweli. Wanasema huku wamepotea kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Wanaenda kujiandaa kurudi mwakani tena kwenye kombe la klabu bingwa. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.